بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 19 mwezi wa Ramadhani mwaka 1447, katika darsa ya kitabu Al-Irshad ila Sahih al-I'tiqad لفضيلة الشيخ العلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Katika kikao kilichopita tulisoma utangulizi والعلامة الفوزان حفظه الله تعالى kuanzia mwanzo wake tukamalizia, na leo biidhnillahi taala tutaanza maudhui ya kwanza. Akazungumzia kuhusu hii itikadi sahihi. Kwa huu ukawa ni kama mfano wa utangulizi pia wa kumtambulisha mwanafunzi maana ya itikadi sahihi ambayo atakikana aitakidi Muislamu. Faqala hafidhahu Allah, al-aqidatu al-islamiyya, itikadi ya Kiislamu. Al-aqidatu al-islamiyya hiya allati ba'atha Allah biha rusulahu wa anzala kutubahu wa awjabaha ala jami'i khalqihi al-jinni wal-ins. Hii itikadi ya Kiislamu ndio itikadi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewatumiliza nayo mitume wake, bali akateremsha vitabu katika kuibainisha itikadi hii sahihi, na ndiyo aliyowajibisha viumbe wake kuitakidi, majini na watu, sababu kama vile watu wamekalifishwa kufanya ibada na kumpokesha Allah katika ibada zao, kadhalika majini Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha hivyo hivyo, kama qala ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun, sikuwaumba majini na watu isipokuwa wanipwekeshe mimi katika ibada. Na Allah subhanahu wa ta'ala hakutuumba sisi ili tuje kufanya kazi hapa kwa sababu yeye watuhitajia tufanye kazi kisha tumpelekee zile senti tunazozipata. Ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun, Allah hataki riziki kutoka kwetu wala hataki tumlishe, hahitaji subhanahu wa ta'ala, bali yeye ndiye anayewapa riziki, yeye ndiye anayewalisha. Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. وقال تعالى وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. Ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa asiabudiwe yoyote isipokuwa yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. وقال تعالى ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. ولقد بعثنا في كل أمة رسولا, wallahi hakika tumetumiliza kwa kila umma mtume, na mitume wote hao da'wa yao ni moja peke yake, ani'budu Allaha wajtanibu at-taghut, kuabudiwe Allah subhanahu wa ta'ala na watu wajiepushe na ushirikina, wasiabudu chochote kisichokuwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Qala fakullu ar-rusul ja'u bid-da'wati ila hadhihi al-aqida, mitume wote wamekuja na wametumilizwa kulingania watu katika itikadi hii. Wa kullu al-kutubi al-ilahiyyati nazalat libayaniha wa bayani ma yubtiluha wa yunaqidhuha au yunqisuha, na vitabu vyote alivyoviteremsha Allah subhanahu wa ta'ala vimeteremka kubainisha hii aqida na kubainisha kila kinachoibatilisha hii itikadi au kuitangua itikadi hii au kuitia dosari na upungufu. Wa kullu almukallafina min alkhalqi umiru biha, na kila mukallaf baligh aqil katika viumbe majini na watu ameamrishwa kuitakidi itikadi hii ya tauhid. Qala wa inma kana hadha sha'nuhu wa ahamiyatuhu lajadirun bil'inayati walbahthi watta'arruf alayhi qabla kulli shay. Nasema na hakika ikiwa jambo lina umuhimu huu mkubwa kiasi hiki, basi kuna umuhimu sana wa mtu jambo hili liwe litamshughulisha, alifanyie utafiti, awe atalitambua kabla ya kitu chochote kingine. Kwa hivyo lazima mwanadamu ajibidiishe katika kuisoma na kuijua tauhid, kwa sababu ndio kwa ajili yake Allah amemuumba. Itashangaza sana kuwa kwa mfano umekwenda mahali kaambiwa hapa, hii ndio kazi yako, kazi yako wewe umeletwa hapa ni hii hapa, kisha ukawa wewe ujishughulishi na ile kazi uliopewa, wafanye vitu vingine huko. Yule msimamizi pale atakwambia nini? Atakuona wewe ni mzembe katika ile shughuli uliopewa ambayo ulikuwa ushughulikie. Wewe enda kushughulikia mambo ambayo hukuambiwa. Wewe kazi yako umeletwa hapa, ujuzi wako uliokuwa nao waambiwa wewe ni mdogo, waweza kufagia hapa, kusafisha hapa, nini. Umerauka mapema ukaingia kwenye ofisi ya mkurugenzi, eti lete mafaili. Eti mafaili ya nini? Wewe hii si kazi yako. Kazi yako uliopewa sahali imekushinda, utaonekana mzembe kabisa. Sasa fikiria hili ni katika mambo ya kidunia. Sasa kuna jambo ambalo lafungamana na pepo na moto, kufaulu kwako au kuangamia kwako. Bimaana hili jambo ukiwa nalo biidhnillahi taala, wewe mbele ya Allah umesalimika. Hili jambo ukiwa hunalo, kesho waangamia, waweza kukaa milele ndani ya moto wa Jahannam ikiwa itikadi yako sio sahihi. Sasa ukishasikia wewe habari ziko hivi, bila shaka hili jambo lina uzito sana, kuna dharura ya mimi kulitafuta kisawasawa na nilijue kisawasawa, khususan wa anna hadhihi alaqidata tatawaqqafu alaiha sa'adatu albashariyati fi dunya wal akhirah. Ndio haya tuliyotaja, na haswa haswa ikawa hii itikadi hapa ndio katika kufaulu kwa wanadamu duniani na akhira kumesimama katika jambo la aqida. Bimaana hii itikadi ikiwa ipo unayo wewe Muislamu, basi alhamdulillah uko vizuri, endelea kuwa imara katika itikadi hiyo, soma zaidi kila wakati, jikumbushe. Ama hili ukilikosa, basi ndio kuikosa ile saada fi dunya wal akhirah na kuingia katika maangamivu. Qala ta'ala faman yakfur bit-taghuti wa yu'min billah faqad istamsaka bil-urwati al-wuthqa la infisama laha. Kwa yule anayekufuru taghut, akakufuru vyote vinavyoabudiwa pasi na Allah, kavikanusha, wa yu'min billah, akamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndiyo maana ya la ilaha illa Allah. Faman yakfur bit-taghut la ilaha wa yu'min billah illa Allah Faqad istamsaka bilurwati alwuthqa la infisama lahu, huyu ndio ameshikamana na mashiko yaliyo thabiti yaliyo imara yasiyokatika na kuvunjika. Wa maana dhalika anna man aflata yadahu min hadhihi alaqida, na maana yake ya maneno ni kwa yule anayeachia mkono wake, bimaana akaiwacha hii itikadi, fa innahu yakunu mutamassikan bil awhami wal batil, basi huyo atakuwa ameshikamana na vitu vingine ambavyo ni auhamu, vitu ambavyo havina uhakika wowote. I imagine vitu kisha iwe itakidi na mambo ya batil. Famadha ba'da alhaqi illa ad-dalal, hakuna baada ya mtu kuiwacha haki isipokuwa ni upotofu. Ukiiwacha haki lazima utaangukia kwenye upotofu. Ni moja katika mawili, ima usimame katika haki ama uangukie katika batil. Ukiiwacha haki uingia kwenye batil. Hakuna njia ya katikati, hakuna khat ramadi, yani kuna njia huku ni black, huku ni white, kuna grey katikati. Ni either black or white, wewe chagua moja, wataka ipi? Njia nyeupe hii Allah akwambia, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, hii ni njia yangu iliyonyooka ifuateni. Iko wazi kabisa. Na huku wengine, wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili, chungeni vinjia njia hivi vya upotofu vikawaelekezeni nyinyi mkaiwacha ile njia Allah aliyowekea. Na ndio maana utakuta kuwa yoyote ambaye haisomi tauhid ashikamana na itikadi zingine za ajabu ajabu. Wewe angalia katika mujtamaa ambao sisi twaishi na watu wanavyotapeliwa katika mambo yao ya kidini, mimi sikwambia kidunia. Waweza kumwona mtu ni mjanja sana katika mambo yake kidunia, huwezi kumchezea. Ukija katika mambo yake kidunia, oh. Ya'lamuna dhahiran min alhayati ad-dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Mambo ya kidunia aweza kukaa pale akaanza kuyazungumza mahiri kabisa. Na hili ndio mila nishangaza, na ndio wakati mwingine nikitoa huu mfano mwacheka huwa, lakini ndio ilivyo. Waweza kumwona mtu mfanyi biashara, Allah amemfungulia, hawachi nafasi ambayo atapata faida katika biashara yake isipokuwa ile nafasi au ile fursa ataitumia. Ni mtu macho yake yako wazi kabisa katika nafasi yote anayopata, fursa yote anayopata, yuko ndani. Katika mabiashara huyo humwezi, janja sana, fanya biashara hii, afanya biashara hii, alhamdulillah. Kisha iwaje mtu drop out wa standard 3 ama standard 4, kule kwao nyumbani alivyoanguka ile mitihani, yule baba ona, huyu mtoto naye ataka nikampeleka vipi shule, haelewi, danda head, kichwa thigil kizito, haelewi. Wale wa kukopia chati zile zimebandikwa shule pale, ndio composition, andika petal, andika parts of the flower nini, andika, angalia angalia parts of the body, leg nini, ajaza yale maneno ya Kiingereza yale yaliyoandikwa pale juu ndio composition. Sasa huyo mtu wa kusomeshwa skuli huyo, yule baba akaona mimi nina duka hapa, si nimtukue badala ya kuandika mtu kazi, huyu mwanangu afanye kazi hapa. Mama asema simpeleke madrasa. Kwa madrasa walitwa wale rejects, alitwa madrasa pale. Basi katika kushikilia shikilia yule mwalimu akasema basi wafaa kuwa mwalimu. Khurafi, khurafi, drop out of standard 3, aenda kwa tajiri mwerevu kabisa, aona katika mambo ya kidunia, kisha mtapeli ng'ombe na mtele akafanya maulidi. Na ukamwona mtu aandika cheki pale kubwa, kontena nzima, pengine mpaka msimu wa maulidi uishe, mtele atoa tu, peleka peleka. Ah, wewe vipi wewe? Watapeliwa na dropout katika dini yako. Lakini yule yule lau kama angekuja akazungumza naye katika mambo ya kidunia, ataka kumtapeli. Wajua Waswahili wanamsema sema, kama wewe wajua hivi, mimi najua na nyuma. Nzi yule huwa yafuta mkono mbele na nyuma, Yuwaona ile step ya mbele wewe kabla hujakuja. Aha, ilikuwa unataka biashara gani ile? Nenda katafute mtu mwingine. Mambo ya biashara bwana, wewe huwezi kunidanganya. Je, dini? Dini akuchezea anavyotaka. Na kuna watu wakifuatwa ajua wazi huyu wanchezea, lakini hawezi kumwambia siwezi, aogopa. Kwa nini? Atampiga kwa madua. So sema hivyo, ana madua yule, ana madua ya kula biriani. Basi ndio hivyo, mtu akachezewa katika jambo lake la dini, hana bidii katika kulisoma jambo lake la dini. Yani kuna watu subhanallah waweza kuwa sahali sana kuwadanganya. Tena wa jamaa bwana, subhanallah, ni werevu sana watu wa bid'a. Wakishamuona huyu mtu tuweza kumchezea huyu, kuweza kuandaliwa pale sherehe fulani, kisha ukaalikwa ukawekwa kwenye lile kochi kubwa kabisa, kawekwa pale, kisha kukatolewa shali kwenye, inaweza kutengenezewa na boksi haswa shali, wajua shali ya kuvalishwa hapo, kisha twakupa ijaza, wabandikwa nayo hapo. Basi na yule tajiri afurahi kweli kweli, sababu katika hii dunia mambo ya watu wa kidunia wanaotafuta nini? Ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya. Akishakuwa na mali wataka uongozi tu, ukubwa. Na wale maigasirun, ukija kwa Ahlus Sunna utakaa kama watu wengine tu, ukija darasani utakaa pale, wala hakuna mtu kushughulikia. Kuja ukaa usikiliza, hakuna mtu eti hapa atakuja, umekuja unchelewa, basi mpisheni fulani, haupishwi hapa. Utakaa kama binadamu wengine wanavyokaa. Sote tuko sawa tu. Kile chako ni chako wewe, kitakufaa mwenyewe, lakini watu wote ni sawa tu. Sasa wana nenda pale bwana, hata siambiwi njoo mbele, njoo ukae, wala sitajwi jina wala sisifiwi. Lakini ukienda kule utapewa na ijaza ya shali ile ya uzuka, wabandikwa hapa, kisha ushakuwa wewe mashaallah umpewa ijaza. Sasa subiri baada ya hiyo ijaza, namna watakavyokufanya na kukuchezea katika dunia yako, katika dini yako. Kwa nini iwe hivyo? Kwa nini Muislamu huisomi dini yako ukaielewa, ili asije tapeli katika dini akakuchezea? Dhalika bi anna Allaha huwa al-haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil wa anna Allaha huwa al-aliyyul kabir. Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye anayeabudiwa kwa haki. Vyote vilivyobakia viabudiwa kwa batil. Anayeabudiwa kwa haki ni Allah peke yake. Wako wanaoabudu vitu mbalimbali, lakini ibada zote hizi za batil. Anayemwabudu Allah peke yake ndiye aabudu kwa haki. Wa min thamma yakunu masiruhu ila an-nari wa bi'sa al-qarar. Ikiwa mtu ataiwacha hii itikadi sahihi, mwisho wa kwisha makazi yake itakuwa ndani ya moto, na ni makazi mabaya yaliyoje. Kwa hivyo hili jambo lina umuhimu sana, tumeelewa umuhimu wake. Sheikh asema wal aqidatu ma'naha, na aqida maana yake nini? Ma yusaddiquhu al-abdu wa yadinu bihi, ni kile anachokisadikisha mja katika moyo wake na kumwabudu Mola wake nacho, ndiyo dini yake anayoifuata. Fa in kanat hadhihi al-aqidatu muwafiqatan lima ba'atha Allah bihi rusulahu wa anzala bihi kutubahu fahiya aqidatun sahihatun salima. Kwa ikiwa hii itikadi anayoitakidi yule mja yafikiana na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewatuma nayo mitume wake na kuteremsha vitabu vyake, basi itikadi hiyo ni itikadi sahihi, iko sawa kabisa. Tahsulu bihi an-najatu min adhabi llahi was-sa'adatu fi dunya wal akhirah. Kwa itikadi hiyo basi kutapatikana kuokoka na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala na kufaulu katika hii dunia na kesho akhira.
Ndio maana jambo la itikadi si mtu kulibeba tu hivi hivi. Kiambiwa jambo fulani wewe wabeba, jambo la itikadi ni lazima liwe na nini? Dalili katika Quran na Sunna, kwa sababu jambo la aqida ni kuamini kitu ambacho ni ghaib. Vitu vingi katika itikadi ni mambo ya ghaib. Sisi tuamini kwa sababu yamekuja katika kitabu cha Allah, katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa huwezi kuja wewe ukaja ukanitungia mimi itikadi. Kwa mfano, wajua wale maiti wale kwenye makaburi yao washazikwa, wajua wahudhuria hapa, waje hapa. Sasa wewe wanitolea macho hivi, yani kama kuniuliza wajuaje wewe, sio? Sasa nikikuona wewe labda waweza kuwa na shaka shaka, najua namna ya kukuingia. Hata babake fulani pia shafariki, lakini yuko hapa na sisi. Basi akisikia babake yuko pale afurahi, baba pia yuko, babako yuko hapa, afurahi kweli. Lakini wewe uliza, wewe unjuaje babangu kwa hapa? Hizi habari wazitoa wapi wewe? Sema qala Allahu qala rasuluhu. Kwa kweli roho za waumini ziko na sisi hapa, nini za jua sisi tunavyofanya. Lakini sisi tukirudi kwenye Quran tuona ni tofauti. Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun. Kwa maisha ya barzakh hawajui kinachoendelea huku duniani. Wacha hao babu zetu, sijui ndugu zetu, sijui nani, marafiki zetu waliofariki, Allah yarhamuhum, wacha hao. Mtume wa Allah alayhi salatu wassalam siku ya Kiyama akiwa katika haudhi yake, wale watakaozuiliwa, akiuliza sababu ya wao kuzuiliwa nini, malaika wamwambia innaka la tadri ma ahdathu ba'daka, wewe hujui ya Rasulullah walichokizua baada ya wewe kuondoka. Watu walizua bwana, wakatengeneza dini ambayo ni kinyume na vile wewe ulivyoifundisha. Kwa malaika wamwambia Mtume salamu, wewe ulikuwa hujui kile walichokizua hawa baada ya wewe kuondoka. So, baada ya kuondoka Mtume salamu hajui kinachoendelea katika umma, ashamaliza shughuli yake duniani ya kufikisha ujumbe akaondoka. Sasa ni mimi na wewe kufuata yale mafunzo aliyoacha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aambiwa alikuwa hajui kile kilichokuwa chafanyika baada ya kuondoka katika uzushi, atajua babangu na babako ambao washaondoka duniani, wao ndio watakuwa wajua. Isa alayhi salatu wassalam, sisi tuamini kuwa Nabii Allah Isa yuko hai, bal rafa'ahu Allahu ilayhi, na yeye mwenyewe asema wa kuntu alayhim shahidan ma dumtu fihim, kwa mimi nilikuwa ni shahidi juu yao wakati nilipokuwa na wao. Falamma tawaffaitani kunta anta arraqiba alayhim, mimi uliponichukua ukaniondoa, wewe ndiye ulikuwa waona, mimi sijui kinachoendelea. Sikuambia wanifanye mimi mtoto wa Mungu wala mimi ndio Mungu wala chochote, sikuambia. Wa anta ala kulli shay'in shahid. Sasa huyu ni mtume wa Allah, yuko hai na hajui kinachoendelea huku chini. Sasa ukishajua haya ambayo yana dalili haya, ushafungukiwa kuwa kile walichokuwa kikisema wale makhurafi ni batil, si itikadi ya sawa. Kwa nini? Kwa sababu ni itikadi inayogongana moja kwa moja na Quran na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wallahi itikadi sahihi yaenda na akili timamu, na itikadi yoyote ambayo si sahihi, akili timamu yenyewe yajiuliza maswali, hii lakini hai mbona haingia akilini? Haingia akilini kweli. Na mfano ambao nishawahi kuwapa, uambiwe katika karamati al-awliya, katika yale makarama waliokuwa nao mawalii wa kikhurafi, kuna bwana mmoja aitwa Ahmad al-Badawi wa kule Misri kule. Kuna ziara yafanywa kila mwaka, mamilioni ya watu waenda kule kutoka kila pembe ya dunia. Katika karamati zake huyu bwana alipokufa, wasema wale muridi walipokuwa wataka kumuosha, Aliamka akamwambia subirini. Akaenda chooni akaoga, akamaliza kuoga akarudi akalala, akasema sasa nifungeni sanda. Sasa wewe angalia hivi, usemaje? Ndio ilikuwa eti ilikuwa usemaje? Yule alikuwa hajafa basi, ikiwa ntoka mwenyewe akaoga akamaliza kisha akarudi, kisha waambie nini sasa nifungeni sanda. Huyu mtu hajafa. Au tuwapeni mfano wa hapa karibu, kule ni Misri mbali kule. Kile kisa cha yule mama aliyekufa kabla ya kusilimu ambacho kilienea kwelikweli, lakini uzuri hata baadhi ya makhurafi walikuwa wakicheka, sasa jamaa tu hii bwana mwapa mdomo wale watu wa sunna watuzungumza kwelikweli. Mama ameahidi atasilimu kabla ya kufa, mara kafa. Yusufu akaja mbio, Yusufu akaja mbio, Yusufu, mama mbona unkufa na hujasilimu na uniambia utasilimu kabla hujafa? Azungumza na maiti. Ile mama akaamka akamwambia ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasul, kisha kafa tena. Yusufu yuko, Yusufu yuko, yani kama I was there, I've done it. Kadhabun ashir. Sasa mwenye akili timamu akiambiwa maneno kama haya, amwangalie yule mtu ni basi tu, yani washindwa kumwambia pale mbele yake, ewe bwana watudanganya, haya maneno ya uongo si ya sawa. Lakini ndani ya nafsi yake yuwajua kuwa huyu anachokizungumza ni uongo, kwa sababu itikadi yoyote ya batil haiendani na maumbile ya wanadamu ya sawasawa. Mwenye akili timamu yajua hapa mimi sasa naanza kudanganywa, kwa sababu haina dalili katika Quran wala sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kama ni kufufuliwa kisha kupiga shahada, angefufuliwa Abu Talib ambaye Mtume salama alipendelea sana asilimu, lakini akafa katika shirki. Na huu ni mbora wa viumbe. Hakufufuliwa Abu Talib, atafufuliwa mama sijui gani. Sheikh Al-Fauzan hafidhahu Allah Ta'ala katika hii sehemu akaeleza baadhi ya yale ambayo yapatikana au katika zile fadhila anazozipata yule anayeshikamana na itikadi sahihi. Kuna mambo na fadhila nyingi hapa duniani na kesho akhira. Kwa ataanza kutaja, na hapa katika utangulizi huu ametaja mambo kadhaa ambao ni fadhila za mtu kuitakidi itikadi sahihi, kisha akataja uovu wa mtu kuitakidi itikadi ambazo si sahihi kwa dalili katika Quran na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Na akanukuu maneno mazuri hapa Al-Allama Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala. Kinaona wakati umesonga, sisi tutasimamia hapa inshallah, tukomia hapa inshallah. Kesho inshallah tutakuja kueleza mpaka mwisho huu utangulizi idha ahyana Allah. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.